Kuangaza, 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 kuangaza. Opposite ya kuangaza ni nini? Yeah? Ni kuzima. Opposite ya kuangaza ni nini? Opposite ya kuzimiwa, si ndio? Ama opposite ya mwanga ni nini? Giza. Mfano wa giza ni nini ndani ya maisha ya binadamu? Kama unaishi maisha ya kuvurutana, hiyo ni giza. Kama kuna magonjwa imeingia ndani yako, hiyo ni giza. Kama ni kitu inaitwa umaskini, ni giza, hiyo haitoki kwa Mungu, ni giza. Kama unatafuta kazi na upati, hiyo ni giza, giza kubwa, ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaishi maisha tu ya kustruggle tu, unapata leo, kesho upate, hiyo ni giza, giza kubwa, iondoke katika jina la Yesu Kristo. Unaishi uko na mume wako, umeolewa, lakini hayuko nyumbani, ni giza, giza mbaya. Na madeni, roho ya madeni ni giza, giza mbaya sana. Sijui ni watu wangapi hapa wanaishi ndani ya giza. Nimepeana example ya giza, vitu zinaashiria ni giza ndani ya maisha. Wengi tu, hata tukihesabu, hata mimi niko ndani ya giza, kwa sababu unapata pesa na pesa ikusaidie, ni giza. Wakati mshahara imeingia, ndio hiyo siku inaisha. Unaanza kukua broke kuanzia siku mshahara iliingia. Giza. Praise the Lord. Praise the Lord. Lakini kuna vile tunaishi ndani ya giza na hatujui, na tunafurahia hiyo giza. Tunaishi ndani ya giza na hatujui, na tunafurahia hiyo giza. Sijui tufanyeje. Wacha tuamini na tuombe. Baba, tunashukuru, tunasema ni asante. Asante Jehova kwa sababu ya siku ya leo. Unatupenda, unatujali. Ulituma neno, neno lako Baba, neno likaleta uhai ndani ya maisha ya binadamu. Tunaitisha neno lako kutoka juu, neno la ushindi, neno ambalo litaleta uhai kwa kila jambo ambalo limekufa ndani ya maisha yetu. Baba, tunakuita ni kwa sababu ya shuhuda ambazo zimetolewa mahali hapa. Ingia ndani ya watu wako, walitoa shuhuda ili jina lako liinuliwe, litukuzwe. Ni kwa sababu ya makuu ambayo umetenda ndani ya maisha yao. Wametoa shuhuda ni kwa sababu ya furaha wanayofurahia, ni kwa sababu uliingia ndani yao Jehova, ukawaokoa na yale maovu ambayo muovu shetani alikuwa amepanda ndani ya maisha yao Jehova. Ingia ndani yao Jehova, kila mpango kutoka kuzimu ambao hutumwa na kutungwa Jehova, kukimbizana na watu waliotoa shuhuda, ukapate kuwaondolea katika jina la Yesu Kristo giza la kila aina ambalo huenda litatumwa ndani ya maisha yao ni kwa sababu ya kutoa ushuhuda. Baba, ukapate kuondoa na ukawaangazie katika jina la Yesu Kristo. Ulinena ni ndani ya Mwanzo 1 kuwe mwanga, kukawa mwanga, ukatawanisha giza na mwanga. Jehova, angaza juu ya maisha ya watu wako ndani ya siku ya leo. Ondoa maneno yangu na ukatie maneno yako. Roho Mtakatifu, tunakualika, zungumuza nasi ndani ya siku ya leo. Ukitenda Baba, tutasema ni asante. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Ndani ya Mathayo 6, si ujumbe wangu, lakini ni jambo tu la wewe kufikiria kabla hatujaanza. Mathayo 6:22-23. Mathayo Mtakatifu mlango ni wa 6, mstari wake ni 22 mpaka 23. Kama wewe ni mgeni uko mahali hapa, tulia, tulia tu, tulia. Mtafute Mungu, tafakari ndani ya maisha yako. Umejaribu sana kutumia nguvu zako na zimekufikisha mahali umefika siku ya leo. Ruhusu Mungu aingie ndani ya maisha yako akapate kukuvukisha.
Umejaribu sana na kujua, kwa sababu ulipata pengine mawaidha kutoka kwa watu fulani, ukifanya hivi utafaulu, ukitembea mahali fulani utafaulu, ukitenda jambo hili utafaulu, ambayo yote ulitenda lakini haujaona kufaulu. Badala yake umeona tu kuanguka, umeona tu mambo hayaendi vizuri. Leo hii jinsi ulivyoingia ndani ya kanisa hili, Jehova amesema utatoka jinsi ulivyoingia, utatoka jinsi ulivyoingia. Lakini nakusihi, achilia Mungu atembee ndani ya maisha yako akakuongoze. Mathayo 6:22-23. Kama uko pale tafadhali tusomee. Tusikize, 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 tusikize.
Matthew chapter 6 verse 22 inasema, jicho ni taa ya mwili. Kama jicho lako ni nyofu, mwili wako wote utajaa nuru. Lakini kama jicho lako ni ovu, mwili wako wote utajawa na giza. Kwa hiyo basi, kama nuru iliyomo ndani yako ni giza, hilo ni giza kuu namna gani?
Kama nuru iliyo ndani yako ni giza, hiyo ni giza kuu namna gani? Tunamuita kipofu kwa sababu hawezi kuona na maisha yake imejaa giza. Ndio sababu pale nasema nuru ya maisha yako iko ndani ya jicho lako. Ukiwa na jicho utaona. Lakini kama nuru iliyo ndani yako ni giza, ni giza iliyo ndani yako ni giza ya namna gani? Leo hii Mungu anataka kukufunulia. Mungu anataka kuondoa giza ndani ya maisha yako. Anataka maisha yako ibadilike. Hapa inamaanisha namna gani? Unajua njia iliyo nyoofu ya Mungu, lakini unafuata njia yenye ni mbaya. Unajua unafaa upende watu, lakini umejaa chuki. Hiyo ndio giza ambayo imejaa ndani ya maisha yako. Lakini unasema nimeokoka, naenda mbinguni. Unajua wivu ni mbaya, lakini umejaa wivu, unatembea na unajiita wewe ni Mkristo. Biblia inasema ikiwa giza, basi nuru iliyo ndani yako ikiwa ni giza, ikiwa ni giza, hilo giza ni kuu namna gani? Praise the Lord. Praise the Lord. Ujumbe wangu hauko mahali pale, ni wewe tu ufikirie, kwa sababu Mungu ametuambia tukitoka mahali hapa, ametuambia mambo fulani tuachane nayo, kwa sababu leo ni new beginning in our life. Praise the Lord. Huenda hivi ndio ulikuwa ukiingia ndani ya kanisa, lakini saa hii ukitoka mahali hapa unatoka ukiwa kiumbe kipya. Haya maneno tuachane nayo, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kufanya ndani ya maisha yako. Tumesema umaskini ni giza. Wakati unaendelea na masengenyo, bado unaishi ndani ya umaskini. Wakati umejaa wivu, bado hakuna ghorofa umenunua. Wakati unaendelea na kusengenya, bado unalala njaa. Unaona, hizo ni giza bado. Lakini kama unaishi kwa wivu, unaishi kwa majivuno, na unaona tu iko sawa, shetani anaweza kukufunga macho. Akisha kufunga macho, umeona pale, taa ya mwili ni jicho. Wakati shetani amekufunga jicho, hutaona. Maisha yako inakuwa ni giza sasa. Praise the Lord. Hata utaona ukiteseka, unaona tu iko sawa. Praise the Lord. Leo hii Mungu amekuja ni kwa sababu ya kukuondoa ndani ya hiyo giza. Ambia jirani yako amekuja ni kwa sababu ya kukuondoa ndani ya giza. Mwambie amekuja kukuondoa kwa giza. Mwambie jirani yako anakuondoa kwa giza.
Anakuondoa kwa giza, giza la umaskini anakuondoa, giza la umaskini anakuondoa, giza la kukosa kazi anakuondoa, giza la kukaa bila ndoa anakuondoa, giza la kukosa amani anakuondoa katika jina la Yesu Kristo. Leo hii tunaenda kuangaza. Praise the Lord. Tunaenda kuangaza nini? Tunaenda kuangaza nini? Wakati mwangaza unaonekana, giza linatoweka. Wakati mwangaza unaonekana, giza haliwezi shindana na mwangaza. Giza kwa kizungu inasema giza ina bow when mwangaza inaappear. Wakati mwangaza inaappear, unaona giza linapotea. Hakuna kuomba ruhusa, linapotea automatically. Ndio sababu wakati mwangaza inaenda kuingia ndani ya maisha yako, giza ambayo ni umaskini inaenda kupotea, inaenda kupotea, inaenda kupotea. Kama umekuwa uking'ang'ana sana kwa maisha yako, kuna mwangaza Mungu analeta kwa maisha yako. Hiyo kuhangaika inaenda kuisha, inaenda kuisha, inaisha. Hii ni kanisa la kiroho, a prophetic church. Na maneno yananenwa mahali hapa. Yakisha nenwa ni wewe mwenyewe uwafahamu kama unakubaliana nayo ama unakataa. Wakati kuna nenwa neno ambalo linakusumbua na unataka likuondokee, neno la unabii linatoka kupitia kwa nabii, kwa mhubiri, kwa bishop. Kubaliana nalo kwa kusema amen. Wakati tunasema mwanga inakuja ndani ya maisha yako na umaskini inaenda kutoka, alafu unanyamaza, giza lililo ndani yako ni kuu. Praise the Lord. Wakati tunasema hii mwanga Mungu anaenda kuleta, umaskini ndani ya maisha yako inaenda kutoka, inaenda kutoka, inaenda kutoka, inaenda kutoka, inaenda kutoka. Wakati unasema amen, kanisa lote tumeingia ndani ya utajiri. Praise the Lord. Learn to say amen. Ayubu 29. Ayubu 29 mstari wa 2 na wa 3. Sikiliza, maisha ya binadamu ni maisha ya kung'ang'ana kama hauna Mungu. Ukikosa Mungu utang'ang'ana sana. Na wakati umetangaza kutembea na Mungu, shetani anatangaza vita juu yako. Hiyo tu ni ujue. Na wakati umetangaziwa baraka, ishara ya kwanza ya kuona ukitoka mahali hapa, nakwambia na utembee na hiyo ndani ya akili yako. Kitu ya kwanza kuona, utaona mateso, utaona kuhangaika, utaona ni kama uliombewa mabaya. Hiyo ni indication ya kwamba Mungu anaenda kukufanyia kitu kikubwa sana. Usiogope. Usiogope. Ambia jirani yako usiogope. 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 Kwa sababu nuru ya Mwenyezi Mungu inaangaza juu ya maisha yako. Kila mahali unaenda kuna mwanga ya Mungu inatembea juu ya maisha yako. Kila jambo unaenda kufanya utahangaika. Kila jambo unaenda kuguza mkono wako itafanikiwa. Mateso ambayo umekuwa ukipitia leo ndio mwisho. Leo ndio mwisho. Leo ndio mwisho. Ayubu 29:2 na 3.
Biblia inasema, tazama jinsi ninavyoitamani miezi iliyopita, zile siku ambazo Mungu alikuwa akinilinda, wakati taa yake iliniangazia kichwani changu,
Wakati taa yake iliniangazia kichwani,
na kwa mwanga wake Mungu nikapita katikati ya giza.
na kwa mwanga wake Mwenyezi Mungu nikapita katikati ya giza. Praise the Lord. Praise the Lord. Giza itakuwa, lakini ni mwanga wa Mungu utakuwezesha kupita.
Praise the Lord. Hautamaliza maskini wote duniani watakuwa, lakini wewe utapita katikati yake kwa sababu ya mwanga wake ulio juu yako. Praise the Lord. Tusomee 3 tena, 3.
Mstari wa 3 unasema, wakati taa yake iliniangazia kichwani changu, na kwa mwanga wake Mungu nikapita katikati ya giza.
Na kwa mwanga wake Mwenyezi Mungu unaenda kupita katikati ya giza. Tumesema magonjwa ni giza. Kwa sababu ya hiyo mwanga siku ya leo unaenda kupokea uponyaji. Unaenda kupokea uponyaji. Unaenda kupokea uponyaji. Kuna wale wako hapa, majirani, kuna baba, kuna ndugu, kuna dada ni mgonjwa siku nyingi. Unaenda kumwangazia, unaenda kushika ile kando kumwangazia. Kupitia kwa huo mwangaza anaenda kupokea uponyaji in Jesus name. Anapokea uponyaji in Jesus name. Maisha ya kuhangaika ndani ya ndoa ni giza, giza ambayo kupitia kwa mwanga wa siku ya leo Jehova anaenda kuondoa. Jehova anaenda kuondoa. Umetafuta kazi siku nyingi, lakini kupitia kwa mwanga wa siku ya leo ni candle tu, itawakishwa tu na watu watasema tu maybe angaza, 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 alafu uende nyumbani. Hii ni spiritual instruction. Praise the Lord. Spiritual instruction unafaa uifuate kwa kila neno mpaka mwisho. Praise the Lord. Spiritual instruction. Na mke wangu pale ni mjamzito, amekuwa akifuata clinical instruction. Kila wakati akienda anaambiwa na daktari kuko hivi na hivi na hivi. Anapimwa, anaambiwa sasa hapa unajua damu hauna, kuna hizi dawa unafaa umeze mpaka wakati fulani. Anaambiwa sasa siku ingine ya kukuja maliza wiki 3 alafu ukuje tarehe fulani. Hiyo tarehe ikifika, praise the Lord. Afadhali mambo yote yasimame lakini aende. Hata kama ni shule, hiyo shule ata postpone lakini aende. Kulikuwa na siku alikuwa na mtihani. Akaomba ruhusa akanyimwa. Na ni Friday anafaa aende huko. Praise the Lord. Hizo simu zilipigwa, nikamwambia ngoja tu alafu uende. Lakini nawaambia ukweli, hiyo Friday alihakikisha amefika mahali pale. Sasa, si utakuja hapana, chukua tu Uber, fanya hivi na hivi ufike. Praise the Lord. Nikashangaa kama kufuatana na Mungu ingekuwa ni hivyo. Kama instruction ya Mungu ikishuka uifuate hivyo. Praise the Lord. Si tungekuwa matajiri duniani. Ha? Yaani alikuwa amesema, hii mtihani ni kama nitaacha tu. Nikamwambia, wewe enda tu mtihani alafu uta. Ikafika saa 3 hata huyo mwalimu hajafika, sijui nini nini nini. Akashikwa na wasiwasi. Nikakaa nikashangaa, hizi instruction unabii Mungu anashukisha hapa anatupe, kama tungekuwa tunafuata hivyo. Praise the Lord. Hiyo ni clinical instruction ya daktari. Hakuna siku anakosa kumeza zile dawa akiambiwa hii utameza hivi na hivi na hivi. Hiyo ni ya binadamu na tunataka tuifuate kabisa. Leo hii Mungu anaenda kutuangazia na anaenda kutupa masharti ya kufuata. Kwa nini unataka kuangamia? Kwa nini unataka kufa maskini? Si ufuate tu hiyo masharti na upate baraka za Mungu. Praise the Lord. Praise the Lord. Haujachoka na umaskini? Haujachoka na kuhangaika? Kwa sababu leo ni siku ambayo Mungu anaenda kutubadilishia maisha kabisa. Na aje kutuma uende uwe mtu, aje kutuma uende utoe sacrifice ya mtoto wako kama Ibrahimu. Anakuambia tu achana na hili neno, fuata hili na hili na hili. Praise the Lord. Praise the Lord. Inasema hapo taa yake Ilipomulika juu ya kichwa changu ama kichwa, hapo taa yake ilipomulika, nami nilitembea gizani. Praise the Lord. Wakati hii taa ya Mungu inaenda kuangaza juu ya maisha yako, usiogope giza. Utatembea ndani na haitakudhuru, haitakudhuru, haitakudhuru. Pengine hujajenga, hiyo taa inaenda kuangaza. Mwingine anasema nitajenga wapi, sina shamba. Hiyo taa inaenda kukuangazia, unaenda kupata shamba, unaenda kujenga in Jesus name. Hayo magonjwa yanaenda kuondoka in Jesus name. Kuna magonjwa daktari amesema utaishi nayo milele, leo hii inaenda kuisha in Jesus name. Kupitia kwa hiyo mwanga, leo hii hayo magonjwa yanaisha katika jina la Yesu Kristo. Mwanga wa Mungu, usiogope, usiogope. Ambia jirani yako usiogope, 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 usiogope. Unaenda kupita gizani kwa sababu ya mwanga wake. Mbarikiwe sana.